Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV, karibu kipindi cha Kodi za Mtaa ambapo hapa unakutana na habari mbalimbali, lakini habari ambazo nimekuletea leo bwana ni huko mkoani Katavi ambapo Waislamu wagomea kusalia maiti huko mkoani Katavi, na imeonekana baada ya kuzungumza na wafiwa kwa muda mrefu na mwafaka ukashindwa kupatikana, wakidai kwamba na wafiwa wakasema kwamba wanadaiwa 100,000 na wale mashehe walikuwa mashehe kama wanne, wakaweza kususia kusalia maiti. Ndugu yetu Adati alikuwepo hapo na aliweza kuchukua tukio zima. Hem, tulifuatilie tuliangalie.
Mkazi wa Misukumilo. Huku mimi nimekuja kumzika shemeji yangu, lakini nilipofika hapa nikasikia kwamba nitakiwa itafute 100,000 ndio azikwe. Mimi ni Muislamu, hii sheria sijaisikia jamani, sijaisikia hii sheria hii, na mimi ni Muislamu, sijaisikia hii taarifa.
Na wamesingizia, wamesema hivi eti hizi taarifa zimetoka kwa watu wakubwa huko juu.
Nimejaribu kupiga simu mjini, wamesema hizi taarifa hawana.
Ulipiga simu BAKWATA mkoa au?
Hapana, nimepiga simu kwa shehe wetu wa Misukumilo, lakini wanadai kwamba hizi taarifa hazijafika. Kwa hiyo hii ni tuhuma ya huku kwetu kijijini, wameamua tu wao kujitafutia sehemu ya kipato.
Mmeamua nini kama wanafamilia?
Uamuzi uliotoka ndio akaamua kupiga simu kwa nani huko kwa mashehe wakubwa, wakawa wameongea, ndio baadhi ya hapo Waislamu wengine wakawa wamerudi kuanza kumsafisha na kumstiri. Lakini hili tunaongea kwa kweli, serikali ilifuatilia ya Waislamu na baraza kuu lifuatilie hili.
Yangu naitwa Teddy Godfrey Kapufi, ni mkazi wa Makanyagio, manispaa ya Mpanda. Sisi tulipata taarifa za msiba za kaka yetu toka jana saa 8 mchana. Huyu kaka alikuwa ni mwenyekiti wa kijiwe cha mabodaboda pale ninapoishi kwangu. Kwa hiyo sisi watu wa mjini tumekuja wengi kumzika kaka yetu, lakini kumzika mwenyekiti wa kijiwe cha mabodaboda mtaa wa Fumbe ya Mnyonge. Tulipofika hapa asubuhi, tumefika vizuri, tukaendelea na mambo mengine. Baadaye wakawa wametoa sanda kwa ajili ya kumtengenezea marehemu. Baada ya hapo tukaona bendera ya Kiislamu iliyokuwa imesindikwa hapa imetolewa. Ilipotolewa bendera, hao wana ndugu walikuwa kwenye kikao cha familia kule nyuma. Walivyotoka wakatoka wamepaniki kwamba hao Waislamu mashehe wako wanne, wamesema wenyewe wanataka 100,000 ndio marehemu aswaliwe. Nikasema hivi, kama wanataka hela ya sanda tutoe, kwa sababu sanda huwa inanunuliwa, labda kuna sanda sehemu wameikopa. Niliyekuwa naye nikamwambia usitoe kwanza hela, tulia kwanza tuone huu mchezo unapoenda. Wanandugu akasema wao hawataki hela ya sanda, wamesema wanataka shilingi 100,000 ili marehemu asaliwe. Nikamwambia hivi, dini ya Kiislamu haiko hivyo. Islamu ndugu yake Muislamu, na Waislamu siku zote huwa mtu kama amekufa alikuwa asali afanye nini, wao huwa wanazika. Lakini hii ndio tumeiona kwenye hii kijiji cha Mtakumbuka. Kwa hiyo sisi naomba niwaambie waandishi wa habari, kwa taarifa tulizozipata inaonekana kwamba huu ndio mchezo wa mashehe kwenye hili eneo.
Na sio mara ya kwanza.
Juzi mtakuja walikula laki, kuna mtu alikufa wakaenda kagonga laki ndio akazikwa.
Wamekuwa wanalalamika.
Kwa hiyo wenyewe wanaona kama ni kitega uchumi kwamba Muislamu akifa bila laki wasaliwi.
Sio mara ya kwanza, kwa nitengenezea kitega uchumi.
Kwa hiyo sisi tunaomba hili BAKWATA wilaya, BAKWATA mkoa wakae na hiki kijiji la mashehe ili walikomeshe. Huu ni udhalilishaji kwa dini ya watu wa Kiislamu, wanajidhalilisha. Wamegundua ka uchumi.
Nadhani umeangalia mwenyewe jinsi ambavyo ilivyokuwa ni huko kutokea mkoani Katavi. Lakini kitu kingine ambacho nimevutiwa nacho leo bwana ni wazungu bwana, kumbe wanapenda pia nyimbo zetu za tamaduni za kutokea kwetu Afrika. Hem, tuangalie hichi kipande kidogo ambacho kinaonyesha wazungu wakicelebrate, wakiserebuka ngoma zetu za Kiafrika. Karibu endelee kutazama. Ndio mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV, muda wote tulikuwa tukiangalia ni hizo habari mbalimbali za kutokea hapa ndani kwetu ambapo tumekuandalia wewe kwenye kipindi chetu cha Kodi za Mtaa.
Ili kupata taarifa na habari kama hizi ambazo nakuletea wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, jukumu lako ni moja tu, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ropai Online TV. Mimi ni mtu wako wa maana sana. Ropai Online TV, moto ni mkali. Sasa tupo live.
Ropai Online